Yes, of course, mimi naitwa Ali. Karibu kwenye taarifa ambayo nimeweza kuandalia siku ya leo kuhusiana na utetesi za usajili ndani na nje ya mipaka Tanzania. Kubwa zaidi ni kuhusiana na mshambuliaji hatari ambaye alikuwa akihusishwa na vilabu vyetu hapa nchini. Huyu si mwingine ni Manzoki. Manzoki alikuwa akihusishwa kujiunga na mabingwa Simba Sports Club akiwa anatokea kule nchini Uganda. Hapo awali Simba walikuwa wameshakubaliana na kila kitu na Manzoki, na ilikuwa ni Manzoki kuweza kumwaga saini ya kuweza kuitumikia klabu ya Simba. Manzoki alikuja Tanzania katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya mazungumzo na klabu ya Simba na kila kitu kikawa kimekwenda vizuri. Walikubaliana na Manzoki alitaja ofa yake, lakini Simba pia waliweza kufikia ile ofa ambayo Manzoki ameitaja. Baada ya makubaliano pande zote mbili, Manzoki alipanda ndege na kurejea. Baada ya makubaliano ya pande zote mbili, mshambuliaji Manzoki alirejea nchini kwao Uganda. Ifahamike Manzoki ni Mkongomani ambaye anacheza katika ligi kuu ya Uganda na ndiye mfungaji bora katika ligi kuu ya Uganda msimu huu wa 2021 2022, lakini pia ndiye mchezaji bora MVP wa ligi kuu ya Uganda. Baada ya Manzoki kurejea nchini Uganda, walipokea ofa kutoka vilabu vikubwa barani Afrika. Hapa ndipo ofa ya Simba ilipoanza kizungumkuti. Manzoki baada ya kupokea ofa kutokea vilabu vikubwa nchini vilabu vikubwa barani Afrika vikiwa vinahitaji saini yake na ofa zikiwa kubwa, ndipo Manzoki aliamua kusitisha makubaliano ambayo aliweza kukubaliana na Simba. Mpaka sasa Simba bado wanaendelea kuhakikisha wanapambana ili waweze kuipata saini ya Manzoki, huku mambo yakiwa magumu kwa upande wa kwao. Manzoki ameonyesha kuto kutamani tena kurejea Tanzania, akiwa na focus ya kwenda kucheza mbele zaidi kwenye vilabu vikubwa ambavyo vimeendelea. Lakini kupitia wakala wake Manzoki alisema kwamba wanachokiangalia ni kumuona mteja wake anacheza soka la kulipwa barani Afrika, lakini kwenye vilabu vikubwa, huku hatujaidharau wala hatujaidhihaki ofa ya Simba, isipokuwa tumeamua kuangalia mbele zaidi. Simba ili Simba iweze kupata saini ya Manzoki itawalazimu kuweza kumwacha mshambuliaji mmoja katika washambuliaji wake wawili ambaye ni Kope Mutshimba Mugalu pamoja na Meddie Kagere. Wachezaji hao wote wamejumuishwa katika pre-season inayoendelea kule nchini Misri, na mwingine akiwa ni Mtanzania John Raphael Bocco, lakini akiwa Mtanzania mwingine kwa maana ya ingizo jipya Habibu Kiombo, lakini akiwemo na Kibu Dennis Kibudenga. Hawa ni wachezaji ambao wanacheza katika nafasi ya ushambuliaji. Manzoki kuja kujiunga na Simba inaonekana kuwa ni ngumu zaidi, tofauti na ilivyokuwa hapo mwanzo ambavyo watu wengi walidhani huenda ungekuwa ni usajili bora kwa upande wa klabu ya Simba. Manzoki kama angefanikiwa kumwaga wino katika klabu ya Simba, basi huenda angekuwa ni mchezaji ambaye angeweza kuisaidia kwa asilimia kubwa klabu ya Simba. Manzoki amekuwa ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kufunga, skills nyingi, kupiga chenga, kuassist, lakini pia kuchezesha timu. Ukimtazama kwa umri wake, Manzoki ni mchezaji anaonekana mwenye umri mdogo, lakini pia ni mchezaji ambaye ana tamaa ya kuweza kucheza mbali zaidi kwenye soka la kulipwa kwenye vilabu vikubwa barani Afrika. Simba kupitia CEO wao bado wanaendelea kupambana ili kuhakikisha wanaipata saini ya Manzoki ili kuweza kukamilisha usajili wao. Kama Simba atafanikiwa kumpata Manzoki, itawalazimu kuweza kumpunguza mshambuliaji mmoja wa kigeni ili nafasi yake aweze kuingia Manzoki. Sasa kwenye kukatwa ama kupunguza mshambuliaji wa kigeni, watu wengi wamerusha jicho kwa Meddie Kagere, huenda ndio kama mshambuliaji ambaye anaweza akakatwa katika kikosi cha Simba, lakini Meddie Kagere yupo katika kambi ya Misri, yupo katika kambi ya Simba kule nchini Misri, lakini pia Meddie Kagere yupo kule Kope Mugalu, lakini pia naye yupo kule nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya pre-season. Nani ataachwa, nani atabaki ni kitu cha kusubiri mpaka dirisha la usajili litapofungwa. Tutajua kwamba Simba kweli wameachana na Manzoki au wameweza kumpata Manzoki. Lakini Simba mpaka sasa tayari wameshasajili wachezaji zaidi ya watano, akiwa mchezaji wa ndani, akiwa na wachezaji wa nje. Wachezaji wa nje akiwa ni Victor Akpan, walimsajili akiwa anatokea timu ya Coast, huyu ni Mnigeria, lakini akiwepo Mzambia mwingine Moses Phiri, lakini akiwepo Mgana mwingine Okra. Hao wote wamejiunga na klabu ya Simba wakiwa wanatokea katika mataifa tofauti tofauti. Kwa wachezaji wa ndani, Simba akiwa wamekamilisha usajili wa Habibu Kiombo, lakini usajili wa Nasoro Kapama akitokea pale timu ya Kagera Sugar. Ni kitendo cha kusubiri mpaka dirisha la usajili litapofungwa kwamba Simba kweli wameshindwa kupata saini ya Manzoki.
Ama Simba wamewini kupata saini ya Manzoki. Manzoki ni mmoja wa washambuliaji ambao wanatajwa sana katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kuwa ni mshambuliaji hatari kuwahi kutokea katika miaka hii ya karibuni. Tusubiri kuona Simba kweli wameweza kupata saini ya Manzoki na huenda ukawa ni usajili bora wa Manzoki ndani ya klabu ya Simba. Mimi naitwa Ali ama nakuletea taarifa hizi, tuseme asante na tukutane wakati mwingine.